Tusome Ezekieli 28. Naomba nikusomee usikie Mungu anavyomwambia shetani. Anamtaja kama mkuu wa Tiro, lakini kwa kweli baadaye anakuja kumuita jina lake kabisa. Mlango wa 28 anamwambia hivi, kile kifungu cha pili, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka nao umesema mimi ni Mungu. Yeye hakutosheka. Kuna watu wanabarikiwa leo, baada ya kubarikiwa anaanza mambo mengine kabisa. Anaanza sifa, anaanza heshima yake, anaanza kiburi, anaanza kujivika mambo ambayo sio yake. Na la ajabu, huyu alipenda kuwa Mungu kabisa wa dunia. Katika kifungu cha pili kinasema, kwa kuwa moyo wako umeinuka nao umesema mimi ni Mungu, na nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini mwanadamu wala si Mungu. Ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama una hekima, hekima yako na tazama una hekima kuliko Danieli. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa kuwa hekima yako, kwa hekima yako na kwa ufahamu zako umejipatia utajiri, na umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako. Sasa tusome kifungu cha 13. Anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani ilikuwa kifuniko chako. Mawe ya thamani yanaitwa akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaradi na zumaridi na barahami na dhahabu, kazi ya matari yako na vilimbi zako ilikuwa ndani yako. Alikuwa na kipawa cha muziki, hapo alikuwa mmoja wapo, alikuwa na vipawa vyote vya muziki. Na tuendelee kifungu cha 14. Wewe ulikuwa kerubi, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Kifungu cha 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kifungu kile cha 16, tuendelee. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nao umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Alikuwa kerubi. Kerubi nadhani ndio tulijifunza makerubi kazi yake, walikuwa ni watu wanaochukua utukufu wa Mungu. Kama unaweza kukumbuka funzo letu la makerubi, ni watu ambao wanabeba utukufu wa Mungu, na alikuwa mmoja wapo kabla hajaanguka. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye aliona fahari ya dunia na uzuri wake, lakini baadaye Mungu akaipiga dunia. Tuangalie mlango wa kwanza kitabu cha Mwanzo sasa. Tunaiona dunia iliyokwisha pigwa. Iliyokwisha pigwa. Sio kwamba inaumbwa hapa, hapana. Imeshapigwa. Mungu anakuja kuitengeneza hapa, irudie hali yake ya kwanza iliyokuwa nayo. Tusome wote kifungu cha pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, yaani ilipigwa ikawa ukiwa, tena utupu, ikakosa chochote, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Baada ya hapo roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Baada ya hapo, baada ya dunia kuharibika na kuangamizwa kabisa, Mungu akapiga kile kiburi chake, akapiga utajiri wake, akaipiga sifa yake, akapiga heshima yake. Mungu alijua tu, nitaipiga hii dunia, nitaiondoa utajiri wake, nitaondoa fahari zake, nitaondoa almasi zake. Mungu alipiga dunia mpaka almasi ikaenda maili 2 ndani, asiipate. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ya thamani yalikuwa juu, yalirudishwa chini. Bwana Yesu, mwambie njoo Bwana, njoo Bwana. Pigeni makofi ya kumkaribisha.
Maana hata wa wengine waliookoka wakipata mali na wokovu umekwisha kabisa, hana haja na wokovu tena, kuna kitu amepata, lakini hicho kitu kitatoweka, wala kitachukua muda mrefu. Kwa sababu hiyo nasema Roho Mtakatifu alirudi tena kuitengeneza dunia, akatengeneza mambo yote, ndio akamuumba mtu. Wewe ndio kaumbwa, Adamu baba yako akaumbwa, akaipewa dunia. Bado baada ya muda si mwingi Adamu akaharibika. Adamu akaharibika, Mungu akaipiga tena dunia mara ya pili kwa maji. Wakaendelea, wakaendelea, wakaharibika. Sasa Yesu akaja achukue watu wake anaowataka, ambao ni nyie mko hapa, awahamishe, awapeleke juu, watakaosalia awabomoe pamoja na dunia yake, na itatupwa, haitaonekana tena milele na milele. Haleluya! Kaa tayari, twende kwetu kule ambako Bwana ametengeneza. Haleluya! Haya, tunakwenda, tuko na Roho Mtakatifu, ndiye ambaye ni mama wa vitu vyote, ndiye chanzo cha viumbe vyote. Yesu Kristo kuja duniani hangeweza kuja, alikuwa ndani ya Roho Mtakatifu na akaletwa na Roho Mtakatifu, akazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akahubiri kwa Roho Mtakatifu, akafa, akachukuliwa na Roho Mtakatifu, akafufuliwa na yeye, akapelekwa mbinguni na Roho Mtakatifu, akatawazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nasema haleluya. Tuangalie maandiko machache. Alitoka katika Roho Mtakatifu, aliletwa na Roho Mtakatifu, Luka 1:35. Yesu Kristo aliletwa na Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Hakuna kitu kinachofanyika katika dunia hii pasipo Roho Mtakatifu. Na ukimpewa Roho Mtakatifu kuna maana kubwa kuliko dhahabu. Kama umejazwa Roho Mtakatifu na kama hutamtii, una hasara kubwa sana. Maana mambo ambayo Roho Mtakatifu anataka kuyafanya ndani yako ni ya kushangaza. Kuna watu ambao hawafahamu kazi ya Roho Mtakatifu kwa sababu wanafikiri Roho Mtakatifu amekuja kuwajengea mambo ya dunia hii. Hutaona chochote ambacho Roho Mtakatifu atakutendea cha kidunia hii. Riziki zako utapata kama watu wengine, utavaa kama wengine, utajenga kama wengine. Roho Mtakatifu hakuja kujenga baraka za dunia hii, amekuja kutayarisha kwa habari ya ufalme wa Baba yako, na anakutengeneza ndani yako upate kufanana na kule ambapo unakwenda. Haleluya! Shabaha kubwa ndio hiyo, anakutengeneza, anakufinyanga, anakuumba, anakufundisha, anakuvika roho yako ufanane na kule unakokwenda, ili moyo wako upate kuwa huko unakokwenda. Bwana asifiwe. Ndio maana tunamdharau Roho Mtakatifu kwa sababu haendeshi biashara yetu vizuri, hafanyi haya na haya. Ndugu, anatengeneza mambo ya thamani kuliko unavyofahamu ndani ya moyo wako, na kama hutamtii basi hiyo ni hasara kubwa kwetu sisi. Tuone andiko hili ambalo katika mlango huu wa jinsi ambavyo nimesema Roho Mtakatifu Bwana Yesu aliletwa na Roho Mtakatifu na alifufuliwa na Roho Mtakatifu. Soma Warumi 8:11. Warumi 8:11. Kila kitu ndugu kimefanywa na Roho Mtakatifu. Na ukimwona Roho Mtakatifu ameingia ndani yako, ana kitu cha kufanya na wewe. Ana mambo anayotaka kuyafanya. Na kama ukimpuuzia, basi unapuuzia mambo ya baraka zako. Sasa tutasoma 8:11 Warumi. Tusome wote. Lakini ikiwa roho wake, yeye aliyemfufua Yesu, roho wake, sema, yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Unajua ni kwa sababu gani siamini kuna ugonjwa utakaoniondoa mimi? Sitakufa kwa sababu ya ugonjwa fulani. Kwa nini? Amesema hapa, ikiwa yule roho aliyemfufua Bwana Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, huyo roho ataihuisha miili yenu. Sio roho yako, ataifanya miili yako iwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nguvu za mauti zinakuingia, yule roho ana uwezo wa kufufua mwili wako na kuufanya hai tena na tena na tena. Bwana asifiwe.
Kama ni virusi vya ukimwi ambavyo vinatisha, ukimwi ni nini? Juu ya muumba wa anga na vyote vilivyomo, ukimwi utakufa, wewe utaendelea. Haleluya! Roho aliyemfufua Yesu ndani ya mauti akamtoa mautini, anakaa ndani yenu. Haleluya! Nasema haleluya! Kweli si kweli? Naomba msikie sana, huu ni ukweli mmojawapo ambao haiwi kweli kwa vituko vya kushabikia, ni ukweli usioondoleka. Bwana apewe sifa. Ni kweli yule Roho aliyemleta Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yako na ndani yako. Kweli kabisa. Ikiwa kama umejazwa Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, huyo Roho aliyefufua Yesu kwa wafu hayuko ndani yako. Iko tofauti. Nilieleza sana. Nilieleza Roho yule aliyekusimika roho yako ukaumbika upya. Wakati siku ya Pentecost ilipofika, ninyi mliokuwepo siku ile ya Jumapili, ningewaelewesha kabisa yule Roho aliyeshuka aliwafinyanga mkaingia uunguni. Mwili wako haukuingia uunguni. Sasa mkaambia mjaze Roho. Sasa katika kifungu cha 4 1 2 4 Matendo, baada ya wao kuingia uunguni wakajaza Roho. Huyu Roho aliyemfufua Yesu wakajaza Roho, akaingia ndogo, Roho wa uumbaji, Roho mtenda makubwa, Roho wa uongozaji, Roho wa maarifa, Roho wa uweza, Roho wa mamlaka. Haleluya! Nasema haleluya! Na kama nipo hapa ninafanya kazi yake, yule shetani na virusi vya ukimwi na kansa yake naikaribisha, lakini Roho wa Bwana hatakubali niondoke. Haleluya! Nasema haleluya! Piga makofi na vigelegele. Hakuna kitu duniani ambacho hakiko ndani ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anavifahamu, ndiye ameviachilia hivyo virusi kwa ajili ya kuwanyamazisha wakorofi. Ndiyo, unajua wengine mtakufa bila sababu. Maana kama mwenzako aliharibika akafanya dhambi ukapata ukimwi, na wewe utakupata. Na je, kwa kuwa nimeokoka nitakufa? Ndio, utakufa. Lakini kama utaelewa habari ya huyu Roho mfufuaji, kama unaelewa habari ya Roho, haleluya! Nasema haleluya! Hutakufa. Bwana asifiwe. La pili, sio kwamba atakuweka hai ili uende ukajigambe ukafanye mambo yako. Sasa ndio nitakuonyesha, nitaendesha biashara, Yesu ameniponya. Na unapofika hapa kumtolea Bwana kwa kazi yake, unasema hakuna ya kwake, hakuna ya kwake, iko ya mtoto. Sikiliza, Roho atanyamaza ndani yako na utaondoka. Unafanya kazi gani na yeye? Atakuisha umtukane, atakuisha umdharau, lakini kwa wale ambao wanamtumikia, wanampenda, wanatembea naye, watahulika, watahulika. Haleluya! Nasema haleluya! Mimi ni shahidi wa nguvu za Mungu, wa mambo ambayo Mungu amenitendea. Ametendea mambo mengi sana. Hata kuna wakati fulani nilikufa. Nilikufa kweli, nilikufa kwa sababu kufa kwa mtu sikujua kwamba mtu anakufa hivyo. Kwanza unakuwa mdogo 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 mpaka unakuwa kama sisimizi. Kama mwanadamu kanajigamba kwa ajili ya mwili ni kadogo sana. Dogo sana. Nilipofanyika kama kasisimizi nikatoweka. Baadaye nikarudi tena. Haleluya! Haleluya! Si kwa sababu ya nguvu zangu au imani yangu, la. Yeye anayetaka kunitumia dunia hii hajamaliza na mimi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sumu yako haitanifaa, haitafanya lolote, hata kama ni sumu gani, lolote. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi katika jina la Bwana. Unajua Yesu akamwambia hivyo, akaja watu wakamwambia, mafarisayo wakamwambia, Herode amesema anakutafuta. Akasema mwambieni yule bweha. Bwana asifiwe. Akamwita bweha, akamwambia mwambie yule bweha, mimi leo na kesho na ubiri na toa pepo, na siku ya tatu nakamilika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yako mabweha ambao wanatafuta kushindana hawatakuweza. Hawawezi. Sema hawawezi. Sema hawawezi. Sema ni mabweha. Sema hao ni mabweha.
Bwana Yesu asifiwe. Siogope mabweha. Yanapiga makelele huko nje, huko bado huko msituni. Bweha. Bwana asifiwe. Siogope mabweha. Yatakuwa yanapiga piga makelele yao hayanyamazi, lakini bado sisi tunaendelea mbele. Haleluya. Haya, tuendelee mbele. Kuna maneno mengine hapa ya Yesu Kristo. Inasema kwamba yeye ndiye aliyezaliwa kwa njia ya Roho wa Mungu. Yesu Kristo akafufuliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni vitu vyote ni asili yake. Yaani vitu vyote viko kwa asili yake. Alafu kanisa sasa, kwa kanisa wewe na mimi tumezaliwa na Roho Mtakatifu. Sio kama una habari hiyo. Tumekuja katika uungu kuzaliwa na Roho Mtakatifu. Soma katika Yohana mlango wa 3. Tulizaliwa na Roho Mtakatifu. Mlango wa 3, soma. Tutasoma wote. 3. Kile kifungu tutasoma kile kifungu cha 5. Ndio cha 5 na 6 tusome wote. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, anazaliwa kwa maji alafu anazaliwa kwa kitu gani? Kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Mama mwenye mwili anazaa kitu gani? Anazaa nini? Na wauliza, mama mwenye mwili anazaa nini? Na Roho Mtakatifu ambaye ni Roho anazaa nini? Anazaa nini? Basi nyinyi mmezaliwa mmekuwa roho. Sema mimi ni roho. Sema mimi ni roho wa Bwana. Haleluya! Piga makofi katika kuzaliwa kwako. Sasa angalia, tumezaliwa, kanisa limezaliwa na Roho na linaongozwa na Roho. Hilo mnalifahamu. Na litachukuliwa na Roho. Kweli si kweli? Yaani kila kitu ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Kama mkiamini mambo haya na kama mkiwa watu ambao mnayakubaliana, ni uzima wenu wa milele. Ni fungu lisiloharibika, lisiloondolewa na mtu. Wala usingefikiri kesho nitakula nini, usingefikiri nitakufaje, usingefikiri nitakufaje. Niliwaambia, nilisema kwenye nani, sijui kwa nini iliingia kwenye mahubiri ya redio. Lazima mpaka na kaburi, mpaka na mahali ambapo nitazikwa napafahamu. Roho alinionyesha baada ya kumaliza kazi, waambie watakuweka hapa. Wakasema, umesema utakufa mzee. Wakapiga simu. Mzee, mbona umesema utakufa? Nikamwambia kwa nini? Sasa si ungesema na mngoja Yesu arudi. Nikamwambia wewe utakufa lini wewe? Akasema sijui. Basi nikamwambia afadhali mimi najua nitakufa lini. Wala fikiri kufa kweli kwa watakatifu ni kufa. Tunaondoka. Bwana asifiwe. Nasema kweli ni kuondoka. Nikimaliza kazi hapa duniani, kwa nini nikae? Mimi nasema kwa habari yangu, mimi nataka kukaa. Mimi mwenyewe nasema kama nikimaliza kazi yangu hapa duniani, kwa nini nikae? Tena na kazi kwa nikwambie, kazi ya Mungu imekosa wafanya kazi, na ninamuomba Mungu aniongezee. Bwana asifiwe. Na kwa minajili hiyo hata miaka mingine atanipa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Sitakufa kabla ya kunyang'anya watu baraka zao. Yaani wanyang'anye kwanza ndio nitaondoka. Wale ambao ni wazembe, wale ambao ni wavivu, wale ambao wana wivu wa kumpa Bwana, wale ambao wanakataa kupeleka injili, Baba nipe, Baba nipatie karama hiyo, Baba nipe. Bwana asifiwe. Na atanipa, nasema atanipa. Haleluya. Biblia inasema Yesu aliwakaribisha watu na hawakuja, akamwambia watu, nendeni kule barabarani mkalete vipofu na viwete, waambie waingie ndani. Tuna habari hiyo sio? Sasa ikiwa nakwenda kuokota barabarani na mimi niko hapa, kwani asiniingize kwanza mimi? Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kabla hajaokota barabarani mimi niko hapa kwanza. Haleluya. Nasema haleluya. Sema ni Bwana. Ni Bwana. Pigeni makofi na vigelegele. Sikiliza ndugu zangu, huyu Roho na tena yuko hapa tulipo. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Msidharau matukufu yake. Msiyadharau matukufu yake. Watakatifu huomba na kulia, ai ai ai, usidharau jambo hilo. Kweli waambieni kweli. Kuna watu wanasema kwamba kwani analia?
Kwani hawezi kuomba hivi hivi? Usidharau mambo matukufu. Hayo ni matukufu ya Mungu. Na Mungu ameweka mambo hayo ili wajanja waharibike na wanyenyekevu wachukuliwe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Heshima ya dunia sio heshima ya mbinguni. Utukufu wa dunia sio utukufu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kama Roho anakuja kwangu nalia, nitalia. Mbona Bwana Yesu alilia? Alilia kwa machozi. Soma katika Ibrania 5. Alilia kwa machozi, mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. Ibrania 5. Some wote. Angalia. Soma kifungu cha 7. Soma kwa sauti basi. Yeye anamsema Yesu, yeye siku hizo za mwili wake alipokuwa na mwili kabla hajapaa. Tusome tena, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti maombi, aliomba na dua pamoja na kulia sana, pamoja na kulia sana na machozi, na machozi. Yule aliyekuwa mbinguni na baba yake, akiumba nyota, akifanya hewa, akifanya bahari, anasujudu, anaomba, analia kwa machozi, akasikilizwa. Watu walisikia machozi yake, walisikia akilia wow, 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 pale Yerusalemu. Wakasema jamani, mtu namna gani huyu anapiga kelele, analia usiku, tunakaa tunamsikia hata usiku akilia. Ndio njia hiyo, ndio mlango wenyewe. Haleluya! Lakini wale ambao wana heshima hapati hata machozi kutafuta utayapata, kwa sababu heshima yako ni nyingine. Ndugu zangu, tunyenyekee. Mwambie mwenzako, nyenyekeeni. Tunyenyekee. Hey, tuyapata haya ambayo wenzetu waliyapata.